Now, protests have erupted in Githurai, where the residents of Githurai have opposed the demolition of the markets which are near the overpass and even under it, because they had been given a deadline for the construction of a new overpass. I mean, it's crazy. Now, Thika Road is now on a frenzy. It's gone wild. The traffic is crazy because the roads are impassable, especially near there where Githurai, the protesters are now telling KeNHA, you cannot do this because the market has been there for a while.
Gate ya Mount Kenya abomoe sibomoe ni one time, na tupembelezani ndio asibomoe. Mwambie kesho asubuhi aweke chini, lakini ni one time. Na akibomoa bado tunarudisha hiyo soko tena.
Hawa watu
Tunaijenga tena. Kwani iko nini?
Barabara ifungwe.
Oh, my good people from Githurai. Tulichagua serikali ya mama mboga na watu wa boda boda. This is what is happening to you. The president was here while campaigning and he promised that nothing of sort will happen. Look at what is happening now. Angalia venye inafanyika. These are thousands of people. Eh? Thousands of people who depend. Hatukatai iko kwa barabara. Eh? Na hatukatai ibomolewe. But why don't you find an alternative place for these people? Somewhere they can do their business. Now, you want to demolish here in pretense that mnataka kujenga stage. Eh? And you people, you know very well you want to lease the area. Eh? Now, mmebomoa na imebomolewa. What we will not allow is you to lease someone akuja alete container hapa. We will not allow. Hatutakubali. This is not okay. This is not okay at all. This is not okay.
Pigeni, hatuogopi. Hatuogopi. Soko inaenda wakiona. Gavana kuja. Hatuogopi, watupige.
Demolition zimepigwa hapo overnight, na kama unatoka hiyo area, please give us a call. Inaleta wasiwasi sana kwa wanabiashara. Complain ni mingi kuruka, ni uchungu, ni mbaya. Unaamka unapata stall yako haiko hiyo area Githurai 45, hiyo area roundabout hapo, si ndio?
Hapo kwa Jonjo.
Hapo kwa Chonjo, eh?
Kwa Jonjo hapo, Jonjo atatupatia information hapo.
Jonjo, Jonjo, kindly give us a call. Kunaendaje huko pande ya Githurai? Nasikia jana during the day walikuwa wanataka kuzichapisha, but watu waliprotest wakarestrain. Ikakaa ni kama hawatakuja, but usiku watu wakilala, bumburush brugudubutubut. KeNHA, that is courtesy of KeNHA. While wengine wamejam, also kuna watu wamefurahi kuwa wenyewe lives zilikuwa at stake, kuweka biashara hapo, anything could happen kama accident. Same time usafi, the same time wengine wanasema "Ah, watu walipewa notice, ni hao walikataa kutii." And at the same time KeNHA wanasema wanataka kuconstruct a proper bus park hiyo area. Nikawa washakubali hapo, inakaa kama bus park and they want to construct a bus park and they had no option. Your thoughts, maoni yako kwa hiyo shughuli hiyo area, especially kama unatoka 45 and especially kama ushaipitaga hapo na gari, labda uishi hapo but unapitaga hapo na gari, do you think KeNHA are right and okay ama wamedisrupt maisha ya mwananchi wa kawaida?
Maji KeNHA wako sawa kwa sababu ile ni mali yao, ile ni mali ya serikali. Na ukicheki maji, ukiwa kwa shamba ya serikali, jilee, ujijenge, uende ufungue biashara kwa duka enye ni yako umekomboa. Mali ya serikali usiiweke ni kama ni kwako. Umeona maji? Jilee, wanasemaga jilee. KeNHA unapata mtu amekaa pale. Mimi nakumbuka nikiishi Kasarani, hiyo base yote imekuwa ni garage, makawash na bus park za magari zina park tu hapo hivyo. So hiyo ni plan ilikuwa stage ilikuwa inafaa kutengenezwa hapo.
Umeona, kwa sababu kuna soko hapo na stage pia inafaa iundwe hapo.
Okay.
So hawa wasee KeNHA iko sawa kupumburusha watu.
Guys, apparently this is the situation at Githurai. Githurai 45 from Kingdom Sacco all the way to the river. This is how it looks. Yeah? They have it is around what? It is around, let me confirm. It is 1:11 a.m. These are mothers, fathers, youths who the president is creating employment for. Eh? Hatukatai. Wako kwa barabara. They've been there. Why don't you find an alternative places, eh, to get them there, to accommodate them somewhere they can do their business? Eh? Sasa nasemekana after Luka Kimeli, the new KeNHA Director General, ameapproviwa leo. Imesemekana president hawezi fika hapa juu ya hii soko. Naogopa kufika juu ya soko, mmebomolewa nini juu ya president, si juu ya KeNHA. And I am sure here they want to lease. I am sure they want to lease. There is nothing as a stage yenye wanataka kutengeneza. Utaona containers hapa. Eh? Sasa juu wamebomoa, we are waiting for the containers. We are waiting for the containers. Tutazichoma. We will burn them. This is very wrong. Wako kwa barabara ndio. Na tukatai, mbona soko isijengwe hapa? Soko mzuri jengwe huko chini. Wakuwa accommodated here. Look at Githurai. Look. Thousands of lives were depending on these stalls. Huh? Look. All the way from down there. Look at it. Hii ni kali. Njoi, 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 njoi. Oh shit.
Oh fuck. Saa hii ni saa ngapi? Saa 8, saa 8:30. Shit.
Saa ni saa 8:30.
Saa 8:30 maumbwa na wanapiga bado na tear gas.
Na leo wanakesha hadi.
After kukuwa na maandamano during the day hapa huku Githurai, we saa ni saa 6 ya usiku inaelekea, and ile GS iko chini inabomoa mavibanda za watu. We nahurumia hao watu, nasikia ku wamejaa kwa ground wanabomoa. So take heart to all people that will be affected by that damage. It shall be well. So tutafanya nini sasa? Ndoto zinabomolewa huko. It's been a long day for Githurai people, but government is government. Huwezi bishana na government. Tuliandamana ni okay, lakini sasa kesho utaamka upate place ulikuwa unaenda, unaamka kwenda kibarua kutafuta unga ya watoto wako, kulipa school fees, hauiko. Poleni.
Unaona huo fala anaitwa Kasongo. Mimi ni kijana wa ghetto. Na nitanga hivyo vile kijana wa ghetto, lakini huo fala ametusumbua. Na ametuma nikakuwa venye niko. Oi. Ametuma nikakuwa venye niko.
Na kitu ya mwisho ni gani? One time. Na ni hapa. One time. Na ni vijana wa ghetto. One time. Ni hapa. Sawa. One time.
Cheki cheki, ana unasikia ni aje? Acha ujinga yo.
Ana sasa mavijana watafanya kazi wapi?
Si ndio?
Sasa watafanya kazi wapi?
Sasa ni maisha gani? Maisha gani?
Watu wakichaiwa, watu wanashikwa. Wakifanya kazi ndio wanatubomolea. Sasa tutadu.
One time.
Sawa sawa.
Cheki.
One time.
Ah, thank you.
One time.
Ah, thank you, thank you.
One time.
Kata mwalimu na ongera kwa hana.
Tuachie za kibangi basi.
Eh.
Chati za kibangi tutumiwe Paxson.
Kabisa. Ndio hiyo eh.
Maisha yetu
Sawa, lazima eh. Eh, la one time. One time. Sawa sawa, lazima eh, sawa. Eh, niko katutukire hali live. Niko kate. Eh. Sawa. Eh. Jambo jambo eh.
Hebu niwaambie nyinyi makasia takataka wa Wakenya, hii mali ya Githurai sio yenu. Sisi ndio tunajua mahali bus station inafaa na mahali haifai. Last time mlikuja mkabomoa na hatukuona matunda. Mlikuja mkaweka stage siku mbili tatu, mkaona ni kama haiingiani, then mkahama. Saa hii ati saa ngapi?
Sahi.
Tunatuma oda, tunatoa oda kutoka Githurai.
Hey!
Kama mnataka kuhamisha mtu yeyote kutoka kwa soko la wananchi Githurai, ati soko la nani? Ni soko la serikali? Ni soko la wananchi Githurai. Kwanza muwape alternative. Ati nini? Na hiyo alternative ikuwe tu karibu na lami. Kama sio karibu na lami ni kwa soko ndani. One time.
Ni one time.
Hiyo ni upuzi. Na tunajua whatever you did, Wamatangi is part of the project. One time.
Ni one time.
Kwanza mlipanga na Wamatangi mwende mumbomole. Ndio watu wa Githurai wa feel very vulnerable. Wakikuja kubomolewa waone Wamatangi si alibomolewa, so sisi ni nani? Hebu nikwambie, Wamatangi ni mwanaume mmoja na bibi yake na watoto wake. Sisi Githurai we are over 120,000. One time.
One time.
Na polisi Kenya mzima ni 120,000. So mtume kila mtu polisi wake. One time.
One time.
Ati kila mtu nini?
Polisi wake.
Kama amuhamishi hao watu, kila mtu atumie polisi One time.
Wake. Ni one time.
Na polisi wakikuja, wengine utapata ni brother yangu, mwingine ni cousin yako, mwingine ni shosho yako. One time.
One time.
Wakikuja watupe mabunduki, tuwafukuze. One time.
One time.
Unajua hii Kenya sio ya mama ya mtu ati mnaamuka mna decide twende tubomoe Githurai. Kwani Githurai ni yenu? Are those guys orphans?
No.
Hata kama ni orphans, we are their parents.
Hey!
One time.
Ni one time.
So tukuelezea hivi William Ruto, kama ati kama unataka kubomolea watu wa Githurai, jilete mwenyewe, usitumane.
Kama wewe Hey! Jilete!
One time.
One time.
Usitumane, kuja wewe mwenyewe, kuja ubomoe, mkuje wewe na familia yako. One time.
One time.
One time. Kwanza ukikuja ukuje na compensation ya wale vijana ulipiga marisasi.
Hey!
One time.
One time.
Kama constitution haisemi upige watu marisasi na constitution inasema barabara ni ya Kenya, hiyo constitution hatutairuhusu ifanye kazi wakati nyinyi mnataka. Lakini wakati sisi tunataka haifanyi. Kuna mahali katiba imeandikwa watu wapigwe marisasi?
Hakuna.
Good. Kuna mahali imeandikwa watu waweke vibanda kwa barabara? Kunayo. So kama mnaitumia wakati inawafavor, sisi hatutaitumia.
Hey.
One time.
One time.
Katiba ni yetu sisi wote. So kwanza come and explain. Ile clause ya kusema watu wauliwe iko wapi kwa katiba? Tukiiona tutahama. One time.
Tahama.
Haiwezi kuwa tu wakati inawafavor ndio mnaitumia. Kwani nyinyi ndio nani? One time.
Nyinyi ni nani?
Kuna kitu kingine nafaa kusema? Nairobi.
Nairobi.
One time.
One time.
Ati wapi?
Tumekuwa hapa, tuko na soko hapa for a very long time. Tumekuwa tukilia kwamba hii soko, if they built a soko, they should have offered an alternative kwa sababu ya hao wanabiashara wako hapa. The way they are doing it, Kwa mfano, wakati walianza kufikiria kwamba wanafukuza hawa watu kwa barabara, they have not offered a selective option so that hawa watu wanaposonga wanasonga kwenda wapi. Tuko na soko hapa ambayo walijenga na they give to their friends.
Phase two imejengwa illegal.
Watu wale ambao wako na stalls hapa wako na stalls za watu wengine ambao sio wa hapa, na hiyo soko hawataki kuifungua.
Ndio wako nazo. Wayuko na si wa Githurai wachagua nini hapa? Tuwezi ondokea wenyeji, wenyeji wahame, wageni waingie.
Sisi kama wenyeji wa Githurai, mimi nikizungumza kwa niaba ya bunge la mwananchi Githurai, nataka nizungumze na niseme ya kwamba hawa ambao ndio wako hapa wanahitaji kura zetu, tunasema wimbo ni mmoja, one term.
Sisi wenyeji tuhami. Yes. One time.
Tutawaonyesha kwa ballot. Asanteni sana.
Sawa sawa.
Na tuhami Githurai.
Tuko na Onyango hapa.
Hatutaki.
Sikiza wakili kwanza.
So ile kitu imenifanya nije hapa na kiria gitumite njoke haha guku ni kilio ya hawa watu.
Wacha wakili amalize tafadhali.
Umesikia wakiongea, hawa ni wanabiashara wa hali ya chini. Kama sisi kama mawakili hatuwezi kuja hapa kuwatetea, kama sisi kama viongozi hatuwezi kuja kuwatetea, hawa watu watafinyiliwa, na tumekataa. Mimi kama nasimama kiti ya woman rep, nasimama huku Kiambu, ninasema nikuje hapa nisimame na wananchi, kama ni kutumia sheria yangu niitumie ili hao watu wapate solution. Na vile wamesema ati hakuna notice ya siku 7 inaweza kuwa iko fair. Na secondly, vile tunasema KeNHA ikuje hapa ikae chini na hao wanabiashara wapatiwe soko ingine, na kama soko hiyo haijajengwa wakae hapa mpaka soko ipatikane, na kama na wakue mpaka soko ipatikane. Hivyo ndio tumesema hawa wanabiashara hawatoki hapa mpaka mipango ile serikali iko nayo ya kujenga soko ingine iwapatie, na wakae na management ya hii soko ili isisemekane ati soko ingine ikijengwa ni watu wengine wa nje wanapatiwa wakuje hapa. Hatutakubali, ni watu wakazi wa Githurai wa benefit. Na tunataka kuambia hii serikali ya Ruto, hii ndio inafanya tuseme one term, na hatutanyamaza kusema one term kama tutakuwa tunafinyiliwa mpaka nyumbani.
Tuseme one time. Wache tutapeleka wapi?
Kama hii soko ndio inafanya tuseme tuta.
Na tuko na mheshimiwa hapa, niko na mheshimiwa hapa anasimama Ruiru. Kuna mheshimiwa pia anasimama hapa Ruiru. Sisi ni wa chama ya DCP na tunataka kuassure wananchi wa Githurai ya kwamba sisi kama viongozi wa DCP tutasimama na mwananchi. Sisi tunasikiza ground na tutawapigania. Tumekuja hapa kama viongozi kusema tunasimama na watu wa Githurai.
Na hapa kwetu tunakuliwa na MCA. Hapa kwetu tunakuliwa na MCA na ni wa hiyo chama ya Ruto.
Na tuko na mheshimiwa mwingine hapa, rafiki yangu wa DCP, mheshimiwa wa Ruiru, na yeye kwanza ndiye ameniita hapa. Huyu hata ako ground. Kwa hivyo mheshimiwa.
Karibu.
Asante sana. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Sami Onyango, na tuseme ukweli, maneno haya ambayo yanafanyika hapa Githurai ni maneno ya kustaabisha, maneno ya maajabu, kwa sababu KeNHA tunaona kwa mabarua wanasema wamepeana notisi ya siku 7 ya kuhamisha watu zaidi ya 2,000 ambayo wako kwa eneo hii.
12,000.
Kama ni 2,000 wa kwanza.
Serikali ilikuwa ya mama mboga na mtu wa bodaboda. Ndio mama mboga. The president was here at this roundabout while campaigning in 22. I was there in 2022 akisema watu, na I remember huo wakati wa Uhuru kulikuwa unataka kubomolewa, William Ruto akakataa, akasema watu wa Githurai, watu wa bodaboda, mama mboga hawezi bomolewa kivibanda akiwa. Now his government is watching over these demolitions. The area MCA is nowhere to be seen. The area MP was here. The demolition are going on with his approval. The governor is nowhere to be seen. The women rep is nowhere to be seen. Now they'll come here in the morning after the mess up. Shit. What kind of a this government is this?
Igua ruo.
Hotter than the rest.